Naam, dakika moja na sekunde za kuhesabu zimekatika baada ya kutimu saa 6 dhuhuri saa za Afrika Mashariki. Na kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTVSasa, ikiwa ni tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2021, tukiwa tunaadhimisha miaka mitatu tangu handisheki kupatikana humu nchini. Bila shaka muungano au makubaliano ya kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, tayari kumekuwa na mazungumzo kuhusiana na iwapo handisheki bado inaendelea kufanya kazi au kuna mtitigo wa kisiasa ndani ya serikali au ndani ya muungano huo wa kisiasa au ni makubaliano hayo ya kisiasa. Ni baadhi tu ya taarifa ambayo tunaendelea kufuatilia hapa NTV, lakini vile vile kuna matukio mengine ambayo tunaendelea kufuatilia kwa sasa. Kamati maalum ya bunge inayoshughulikia masuala ya sheria kwa upande wa bunge la kitaifa, lakini vile vile kwa upande wa bunge la Senate zinakutana kujadili masuala ya BBI. Lakini si hayo tu mtazamaji, vile vile bunge la kaunti ya Uasin Gishu linaendelea kujadili mswada wa BBI. Kumbuka kwa sasa zaidi ya mabunge ya kaunti 40 yamepitisha mswada huo, mabunge matatu yamekataa mswada huo likiwemo bunge la Baringo, bunge la Nandi, na kuna vile vile wadadisi wanasema huenda bunge la kaunti ya Uasin Gishu likatupilia mbali mswada wa BBI. Yote hayo tunasubiri, mwandishi wetu Gabriel Kudaka anafuatilia kwa karibu tukio hilo. Lakini vile vile katika kaunti ya Nakuru tunaye Bridget Ngana, mwandishi wetu anayefuatilia masuala ya maji na leseni za maji. Bridget, labda kwa kifupi sana, nini kinaendelea kwa sasa?
Naam, asante sana Salim. Tuko hapa katika hafla ambayo mamlaka ya kusimamia maji nchini ama kwa kibombo wanajulikana kama WASREB umeweza kufika hapa kujaribu kukutana na wananchi wa kaunti hii, ikijulikana kwamba maji ni uhai na masuala ya maji hasa mashinani ni jambo tata, kwani si wengi ama asilimia wengi ya Wakenya wanaoishi mashinani hawana ile riziki ya kupata maji katika majumba yao. Lakini hii leo WASREB imeweza kufika hapa katika kaunti ya Nakuru pamoja na kukutana na wakaazi wa eneo hili la Nakuru, pia wanazungumza pia na mamlaka ama kampuni ya kusambaza maji mashinani kwa kimombo inajulikana kama NARUWASCO, ili kujaribu kujua leseni mpya zitatolewa lini na ni nini ambacho kitasaidia watu wa mashinani kupata maji. Lakini nitaenda kujiunga pia naye mkurugenzi mkuu wa WASREB ili aweze kutueleza ni nini imefanywa afike hapa na itasaidia wananchi wa mashinani kupata maji kwa njia gani na pia kwa urahisi. Karibu sana Bwana MD, unaweza anza na majina yako kifupi tu na utueleze kwa nini WASREB imefika hapa kaunti ya Nakuru na inakutana na wananchi kwa hususan kwa nini?
Asante sana. Kwanza mbele ni majina, naitwa Reuben Korir, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji ya NARUWASCO. Siku ya leo tuko hapa na regulator wetu ambaye tunaita WASREB, Water Services Regulatory Board. Kuna mkutano walikuwa wameandaa kwa ajili ya kusikia, kupata maoni kwa wananchi ambao tunawahudumia kuhusiana na license ambaye tumeapply tupewe license kwa miaka ingine 5 ijayo.
Na hiyo leseni itasaidia utendakazi kwa njia gani? Kwa sababu maji pia mashinani ni kitu kigumu, wengi hasa hapa Nakuru wanategemea maji ya mto.
Okay, katika Kenya upande wa maji kumewekwa sheria kwamba huwezi kuhusika na kupeana maji kama una idhini. So siku ya leo ni tunataka kama kampuni ya NARUWASCO tuweze kuwa tuna operate within the law.
Uhaba wa maji.
Na sasa wakati tumepewa idhini inamaanisha tutakuwa pia na uwezo ku attract donors na partners katika kuendeleza usambazaji wa maji.
Tueleze kwa sasa uhaba wa maji kwa asilimia gani hapa Nakuru na mmesaidia kuipunguza kwa njia gani?
Kwa hakika tuko na changamoto, kuna uhaba mkubwa wa maji kwa area yetu. Naweza sema kwamba tunatimiza tu nusu ama 50% ya demand ambayo iko. Kuna area ambazo hakika watu wanapata maji kwa maybe siku moja kwa wiki, na kuna pia area ambazo hakika wamekosa maji kwa muda mrefu. Nikitaja tu area kama ya Kiamunyi, Kiamunyi wamekosa maji muda mrefu, lakini kama kampuni ya NARUWASCO tumeweka mikakati ambapo tutaweza kuwaserve kwa muda ambao ya mwaka moja ambayo inakuja, wataweza kuwa wanapata maji tukishirikiana na national government. Kuna Chemususu Water Project coming up, na pia sisi NARUWASCO tuko na kazi ambayo tunafanya saa hii.
Yes.
Oh, mnapambana swala la maji na wakati huu ambapo tuna mabadiliko ya hali ya anga ama wengine wa sayansi watasema ni tabia nchi. Ni njia gani, ujumbe gani mnapea wakazi wa Nakuru ama wakazi ambapo kuna maeneo yana uhaba wa maji ili kujaribu kufanya ile conservation ama ile kutumia maji lakini ukifikiria maneno ya mbele?
Tunashirikiana na sana sana wale upstream communities ama wakaaji ambao wako sehemu za maji inatoka kuweza kulinda environment. Kila mwaka na Ruwasco tunashirikiana na wao kupanda miti pale, na pia tunakuwa na engagement. Hata sasa tunashirikiana Water Resource Users Association ama RUAS ambao wako katika hiyo sehemu, ndio tunakuwaga na wao kwa karibu sana kushirikiana na wao.
Na nikimalizia tu, hali ya maisha imeendelea ikipanda kila mahali na pia tunaona gharama ya maji pia inaendelea kupanda.
Yes.
Ni nini inasababisha hiyo na tungefanya nini ili kujaribu mwananchi wa kawaida pia kwa wale 50% wanapata maji kwa urahisi waweze pia kupata maji safi na kwa bei nafuu?
Kwa hakika bei ya maji ama ile bei ambayo Naruwasco inalipisha maji ni bei ambayo serikali imeweka kwa viwango, na kwa hakika ni bei ya chini ambayo ni nafuu kwa mwananchi. Yes.
Haya, asante sana. Huyo ni mkurugenzi wa kampuni ya kusambaza maji katika maeneo ya mashinani ama Naruwasco kwa kimombo, na anaeleza kuwa hapa katika kaunti ya Nakuru wanaweza kusaidia karibu wakazi 50% ambao wanapata maji, na pia bado uhaba wa maji ni janga katika kaunti hii. Wanajaribu kutafuta njia ama mbinu ama washikadau ambao wanaweza saidia kupunguza ile hali ya ukosefu wa maji katika kaunti hii ya Nakuru. Lakini Salim, tunafuatilia pia ile mamlaka ya WASREB inasema nini kuhusu kupeana leseni, kwa sababu kile ambacho kinatendeka sasa ni serikali inapatia kampuni za maji za serikali kupata leseni ya kuweza ama leseni za kuweza kusambaza maji katika wakazi katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini. Na najua leo wamekita kambi hapa Nakuru, lakini ni jambo ambalo wanaweza kuwa wakifanya katika kaunti zingine katika hizi siku za karibuni. Lakini kwa sasa tunafuatilia yale ambayo yanaendelea hapa.
Naam, asante sana Bridget Ngana. Mpenzi mtazamaji, sasa nikutoe Nakuru nikupeleke katika kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret ambapo madiwani wanaendelea kujadili mswada wa BBI katika bunge la kaunti hiyo. Tusikize kwa mukhtasari kinachoendelea kwa sasa.
See, it brought more cohesion within our committee, and finally, we are here today. Uasin Gishu is bigger than this document, Honorable Speaker. And that's why, after considering all the issues which were good within the amended bill, and those that we saw that it can be handled at other organs, either at the National Parliament or at the Senate, under consensus, Honorable Speaker, we said this document should not divide us, because Uasin Gishu is bigger than BBI. Uasin Gishu is bigger than this amendment. And because we want to demonstrate to the world and to any other person who would wish to invest in Uasin Gishu, we said, let BBI not divide us in the basing on our tribe, basing on our religion, basing on our political backgrounds, and even ethnicity. Finally, Honorable Speaker, so that I can allow other members to still second this motion, Honorable Speaker, I want to urge the residents of Uasin Gishu, particularly anybody who would wish to invest, either in business or to get a place to stay and to live, and even to do business. As within Uasin Gishu, we encourage anybody. And from here, Honorable Speaker, this report will have taken the direction that members will take. But I want to encourage all of us, as we leave this place, let's be able to tell our electorate but that because we wanted unity for this county, we took a direction of saying we abstain from participation on this amendment because we want cohesion, we want integration, and we want peace for our country. I second this by saying, Honorable Speaker, that The safe landing for this document, the safe runway for
Naam, ni bunge la kaunti ya Uasin Gishu hapo mtazamaji, likiendelea kujadili mswada wa BBI. Kama nilivyotangulia kusema, kaunti tatu tayari zimeshaangusha mswada wa BBI, ikiwa ni pamoja na kaunti ya Nandi, kaunti ya Baringo na kaunti ya Elgeyo Marakwet. Sasa tunasubiri kuona matokeo katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu, na mwenzetu Gabriel Kudaka anafuatilia kwa karibu, atatuletea taarifa zaidi kuhusiana na matokeo ya mazungumzo hayo katika habari zetu za saa 7, baadaye saa 1 na saa 3 usiku. Na leo ikiwa basi ni siku ya Jumanne, huwa tunazungumzia masuala ya pesa, biashara. Leo tunazungumzia sanaa na biashara. Tunataka kuangalia tu, je, kuna uwezekano kwa msanii kufanya kazi zake na kupeleka mkono kinywani mwisho wa siku? Na katika swali letu la siku basi tumekuuliza, je, ungependa kujua nini kuhusu haki miliki za sanaa hasa muziki? Manake ndio mazungumzo yetu yatakuwa yanazunguka swala zima la muziki kama biashara. Zamani muziki ulikuwa unachukuliwa kama wenzo wa kutoa burudani tu na kujifurahisha, lakini sasa katika miaka kadhaa iliyopita tayari tumeshaanza kuwa na aina fulani ya muziki kubadilika na kuingia katika biashara. Wasanii wengi wameweza kujikimu kimaisha kutokana na sanaa ya muziki. Na kwa ajili ya kututoa taka za masikioni kuhusiana na mazungumzo yetu hapa studioni tunaye Edward Sigei ambaye ni mkurugenzi mkuu wa bodi ya haki miliki nchini Kenya, KECOBO. Pamoja naye katika mtandao wa Zoom tutakuwa tunajiunga na John Katana ambaye ni mkurugenzi wa chama cha haki miliki ya muziki nchini Kenya, MCSK. Tutakuwa baadaye vile vile tunamtafuta msanii Nonini kuhusiana na swala zima hilo la haki miliki na sanaa ya muziki kama biashara. Bwana Sigei, karibu sana. Kama kawaida huwa ni fahari kubwa kuwa nawe.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru kwa kunipa hii nafasi.
Asante sana. Yapo maswali mengi sana kuhusiana na swala zima la sanaa na biashara, na watu wengi wamekuwa wakisikia mambo ya haki miliki copyright, wamekuwa wakisikia masuala ya mrabaha royalties.
Mhm. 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 Mhm.
Tuanze hapo kwa copyright. Hii copyright ni
Mhm. Copyright ni aina moja ya haki miliki. Kuna haki miliki nyingi.
Ndio.
Nyingine ya haki miliki hizi ni kama zile patents na trademarks ambayo watu hutumia kwa biashara. Zingine ni pia kuna haki miliki ya bidhaa za nafaka na plants. Kuna nyingi tu, lakini kwa sanaa sana sana ile hakimiliki ambayo inawahusu ni copyright. Na copyright ni haki ya yule mtu ambaye anatengeneza kazi yake kwa usanii. Na kuna sanaa nyingi ambayo copyright inaangalia. Nafikiri umezungumzia sana maneno ya muziki. So muziki ni moja ya yale ambayo hakimiliki hiyo inasaidia. Ya pili kuna uchoraji, hata filamu, pia kuna hata ile vinyago.
Wale ambao wanachonga vinyago pia wanaweza kupata copyright.
Computer, yes, yeah, yes, inaitwa visual arts, yes, vinyago, vitabu zote zinajumuishwa kwenye hakimiliki hii. Hakimiliki ni sheria ambayo inaonyesha nani ana umiliki ya nini wakati ametimiza matakwa fulani. So Kenya ama nchi zote duniani tunajua yule msanii. Lakini pia kuna wale, so kuna yule msanii, yule pengine anaandika kitabu, kuna yule pengine
Ametunga wimbo.
ametunga wimbo, lakini kuna pia wale ambao wanasaidia kwa hiyo kazi ambao ni watu kama publishers. Kuna mtu ambaye producer wa hiyo kazi ya muziki, pia wanajumuishwa kwenye hii hakimiliki na wako na haki.
Najua katika masuala mengi ya muziki tutakuwa tunapata msaada mkubwa sana kutokana na ndugu Katana.
Yes.
Lakini nyinyi kama bodi, kama serikali, mtu anapotaka ana kazi yake na anataka kuiweka iwe na haki miliki yake, zile process za mtu, manake mimi nikiimba tu leo kama sina au automatically kazi yangu inakuwa ina haki miliki yake, watu wanajua hiyo ni sauti ya Salim na hiyo kazi ni yake, au kuna process ya kuhakikisha kwamba pengine unajisajili labda?
Yeah, ni automatic. Copyright ni automatic kwamba wewe ukiandika kitabu ama shairi sahizi, mwishowe hapo unafaa kuandika ile C iko ndani ya duara ile.
Ya mabano ndio.
Yeah. Unaandika Francis hapo na mwaka wa leo na haki zote zimehifadhiwa.
Kwa kuandika tu imetosha.
Hiyo ni sawa. Hiyo ni yeah, copyright notice imetosha, lakini pia tunajua kwamba watu wengi hawajazoea kuwa kazi, wanapata kitu tu bure hivyo. Kwa vile kila mara unapata ni kuna cheti cha umiliki wa shamba ya gari na nini. So kuna njia pia kuandikisha ambayo kwa sasa imefanywa automatic online kwenye tovuti letu za Kenya Copyright Board. So mtu akienda tu aingie kwenye sehemu fulani hapo nrr.copyright.go.ke, anafungua account na kuweka muziki yake, kwa sasa ni bure. So na anapata certificate yake akiwa nyumbani. Pia ya pili ni kwamba wasanii tunawahimiza sana wawe na mikataba, kwa vile kuna mambo mengi ambayo pengine haitaandikishwa ama kupata cheti kwetu. So unapata wasanii wengi wamepata mkataba na mtu fulani amsaidie kwa njia fulani, ampe haki fulani, amlipe pesa fulani. Na mara nyingi wasanii wamezoea makubaliano ya mdomo ambayo ni ngumu sana kisheria kutatua.
Katika utekelezaji.
Yeah.
Sasa hapo hapo manake nyinyi mnamsaidia vipi msanii? Kwa sababu naweza kukutana na kazi yoyote ya utunzi, labda wa muziki, wa mashairi, labda na nikaandika pale chini copyright Salim Swaleh mwaka 2021. Nyinyi mnasaidiaje msanii kuhakikisha kwamba kazi yake haibiwi?
Ndio maana tunahimiza sana kama ana uwezo aandikishe. Kama ana uwezo aandikishe. Hiyo ni mara kwa inasaidia.
Ina charges.
Kwa sasa ni free. Lakini baadaye tutakuwa na charges, lakini shilingi 100 itasaidia. Ukiangalia pengine ile riziki ungepata kama hujakuwa tayari basi na kuna wizi, utakuwa ngumu kuprove, lakini kuna njia zingine za kuprove ambazo tunasema kwamba mtu aweke stakabadhi zake vizuri. Kama wewe
Manake huo ndio mjadala ambao umekuwa katika fani ya muziki hasa katika miaka 5 mpaka sasa hivi kuhusiana na ni nani anamiliki muziki huu, nani anamiliki mistari fulani katika muziki fulani, anasema msanii mmoja huyu ameniibia mistari na mambo kama hayo. Naarifiwa sasa tunaye John Katana. Katana, sijui kama unanisikia.
Nakusikia vyema kabisa.
Karibu sana na ni fahari kubwa sana kuwa nawe kwenye mazungumzo haya leo.
Asanteni sana kwa kunikaribisha. Nitarejea, tutaweza kujadiliana mengi mazuri kwa manufaa ya wanamuziki.
Tuko na ndugu Sigei vile vile hapa. Sasa labda kwa kuanza tu Katana, manake nitaanza tu kwa shoka.
Naam,
Wasanii wengi wamekuwa wakililia sana MCSK na hata umesikia katika baadhi ya mistari yao katika nyimbo zao wakilalamikia haswa haswa masuala ya malipo. Kwa nini hili linajitokeza hasa baada ya kuwa na taasisi au chama ambacho kinafaa kuwaangalia, chama ambacho wanafaa kukisifia kila mara?
kwa kusema kweli, kuna tatizo moja kubwa sana la kutokufahamu, na kwa njia moja lawama ni kwetu sisi MCSK, lakini lawama pia ni ya wanachama. Sitasema wanamuziki, maanake tukijumuisha wote tutakuwa tunafanya makosa. Wanachama wetu. Moja, katika ugavi wa pesa ama royalties kuna jinsi mbili, kuna general distribution na kuna scientific distribution. Sasa utapata kwamba mwaka juzi 2019 vurugu lililotokea kwenye vyombo vya habari kuhusiana ile 2530 tuliogawanya sisi kama MCSK, wengi wa wanachama wetu na raia kwa jumla hawakuelewa.
Kwa sababu misingi ya ugavi ule wa pesa ni kwamba 40% ilitolewa katika pesa zilizokuwa zimekusanywa zikagawanyiwa kila mwanachama wa MCSK. Sasa ukifanya kitu kama 10,000 tuseme, sisi tuna wanachama zaidi ya 10,000, lakini kwa mfano natua, ukichukua wanachama 10,000 ukipatia kila mwanachama 2,530 inakuwa ni milioni 25 laki tatu, laki tano na thelathini. Si unaona? Sasa watu walianza kupiga pale kelele wanachama, kwa sababu hawakujua ile ni general distribution, kwamba kila mwanachama wa MCSK anapata pesa taslimu idadi ile ile.
Kwa nini hiyo, ndugu Katana, kwa nini iwe hivyo ili hali kuna, najua katika orodha ya wanachama hawatoshani kinguvu na hata kiumaarufu?
Alafu sasa naam, ndio nakuelezea sasa. Sasa kuna scientific distribution. Scientific distribution inatokana na utumizi wa miziki ya mwanachama katika vyombo vya habari. Unaona? Sasa ikiwa miziki ya Katana imechezwa zaidi ya miziki ya ndugu yangu Nonini, Katana atapata pesa zaidi. Ndio maana ukiona katika mwaka ule waliopata pesa zaidi katika muda wa kipindi kile tulichofanyia ugavi, ilikuwa kama miezi 6 hivi, ilikuwa Sauti Sol walipata 400,000. Sasa pale mimi mwenye Katana pia mwenye haki miliki sikuwafikia wao kwa sababu miziki yangu haikuchezwa kama wao. Sasa hizi jinsi mbili, general distribution na scientific distribution, pasi na wanachama na wananchi wa Kenya kuelewa kuna hii migavi miwili, ndio pale huwa kuna shida. Watu walinung'unikia kwamba miziki yangu imechezwa sana lakini napata 2,530, hawakuelewa.
Sasa pengine katika nukta ipi ndio kunakuwa na general distribution na katika ngazi ipi kunakuwa na scientific distribution?
Kwa kawaida kabla bodi yetu hii ya sasa ingie, general distribution ilikuwa inafanywa baada mnamo kama Aprili hapo na mwezi wa 10 wa Oktoba. Lakini ukiangalia hapo nyuma kama mwaka jana tuligawanya pesa mwezi wa Februari, alafu tukagawanya tena pesa mwezi wa Aprili. Tukua haja yetu ni kugeuza iwe itakuja karibu, iwe wasanii ama wanachama wetu wasikae muda mrefu kabla ya kupata hela. Lakini mambo ya COVID nayo yakaingia, ukusanyaji wa pesa ukadorora, ndio sasa kuna hiyo hali ya sintofahamu.
Kuna maswali mengi bila shaka kwako Katana, bila shaka, lakini tunataka tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutakuwa tunaangalia zaidi masuala hayo ya ugavi na haswa mziki na sanaa zingine kwa ujumla kama kitega uchumi, kwa sababu janga la corona liliingia likavuruga mambo mengi sana ya sanaa katika fani ya muziki, lakini vile vile ndugu Edward Sigei hapa, kumekuwa hata hizo sanaa za uchoraji, sanaa za ufinyanzi vile vile zimeathiriwa sana na janga la corona. Nyinyi mnawasaidia vipi wasanii kuhakikisha kwamba hata katika kipindi kama hicho mnawasaidia kupeleka mkono kinywani kwao pamoja na familia zao? Usiondoke hapo ulipo, kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama NTVSasa. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, tunazungumzia masuala ya pesa. Leo mjadala mpana ukiwa ni kuhusiana na sanaa na ajira au sanaa na biashara. Usiende mbali.
Family is working together today. It is creating opportunities for a lifetime of happiness. The future is bright because you can always bank on family. Family Bank, with you for life.
Do your gums hurt?
Yeah.
Does your toothpaste contain sage, eucalyptus, myrrh, chamomile?
All that in one toothpaste?
Yes, try Colgate Herbal. Colgate Herbal contains nature's best herbs and Colgate's fluoride technology to give you strong teeth and healthy gums.
Ah, Colgate Herbal.
Let's go. Colgate Herbal for strong teeth and healthy gums naturally.
Let's see what they're developing right now.
Molfix pants is just for me. It really feels very comfy.
Molfix pants with anatomic fit technology. New Molfix pants, an invention from babies for babies.
You should also try Molfix.
I'm waking you up to the hottest morning show.
Tina Kagia, The Morning Fix, Nation FM.
Hey, how are you doing? I am Tina Kagia, aka The Voice, and every single morning starting from 6 up until 10, catch me on The Morning Fix on 96.3 Nation FM, where good music lives. Let's have awesome conversations. Talk about life, love, money, politics, school, education. No topic is out of bounds.
Mornings with Tina Kagia, 96.3.
Nothing but the best of conversations. Talk about your stories, because honestly, it's important to unwind. See you every day.
All the hits with Tina Kagia.
They're my morning show.
The Morning Fix on Nation FM. Nation FM. Where good music lives.
Be wary, not everything you come across on the internet about cancer is true. We look at the myths and misconceptions.
And how much of a cancer risk is processed meat? We hear from health experts.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4, our best for you.
These flags are representing the people that live in Philadelphia. Unajua diaspora ni wengi.
To make it in America, you need to be focused, steady, you need to be consistent, you need to work.
My Swahili is still pretty hopeless. Jambo bwana, mzuri sana.
You can take an African out of Africa, but you can't take out the African in them.
The experience in Kenya has been a great one. It's been positive. The weather is great. It's like our home city in Nigeria, which is Jos.
I watch Daring Abroad. Congratulations for what you do.
I need to protect the woman that I love. That's why I need to stay by her side.
I don't feel the same way.
Listen, Rafael, you don't have to prove yourself to me, because I don't like you for my daughter.
What would I get if I killed your brother?
It's because my brother refused to sell you the land that you wanted.
I wouldn't be surprised if I found out that you're doing this to stain my image and Renata's
This has nothing to do with Renata.
Rafael!
Because this is about the death of my brother.
Timeless love.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Try Panadol Advance for relief from headaches, body aches, and fever. With Panadol's Optizorb formula, the tablet gently breaks down in the stomach, quickly absorbs, and starts providing pain relief in 15 minutes. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance.
Na marhaba mtazamaji, karibu tena, tuendelee na mazungumzo yetu hapa studioni, ikiwa leo tunazungumzia masuala ya biashara. Biashara tunayomulika jicho la karibu ni biashara ya sanaa. Msanii anaweza kufanya kazi zake na akaweza kuweka mkono kinywani, akaweza kuweka chakula mezani. Na katika miaka ya hivi karibuni sanaa ya muziki imeibukia kuwa moja kati ya sanaa ambazo zina kipato kikubwa. Na ili kutusaidia kuendesha mazungumzo haya nina Edward Sigei ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu katika bodi ya haki miliki nchini Kenya, KECOBO, pamoja naye ni John Katana kwa njia ya Zoom ambaye yeye ni mkurugenzi katika chama kinachosimamia haki miliki za wasanii wa muziki humu nchini Kenya, MCSK. Pamoja naye ni msanii mtajika wa muda mrefu na wa siku nyingi mwenye uzoefu mpana Nonini ndani ya nyumba. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia tu kwa mukhtasari tu mambo yote ambayo yanazunguka swala zima la haki miliki. Lakini hata kabla hapo tumezungumza na wakazi katika jiji la Nairobi kusikia ufahamu wao kuhusiana na masuala mapana ya haki miliki na sanaa kama biashara. Tusikie wanasema nini.
Asante sana studio, tuko katikati mwa mji wa Nairobi kujua tu maoni ya Wakenya ni yapi kuhusiana na haki miliki. Unaona kama wanamuziki wa hapa Kenya wanafaidika na muziki yao?
Wengi sana hawafaidiki, isipokuwa wenye wanaenda kwa pubs ama wana hold their own nini, wana hold their own zinaitwa aje events.
Lakini ikifika ni wenye wanauza CD ama nini, unapata kuna a lot of piracy. Sasa mtu anatoa music like today anataka asaidike, lakini ukifika kaa kesho unapata watu wengi wanapirate hiyo music yao.
Unafikiri tume ya kukabiliana na hakimiliki inafanya kazi yao ipasavyo?
Okay, wanajaribu lakini hawafanyi. Juu ikifika wanachukua pesa mingi sana huku kwa wanabiashara juu ya hiyo music. Lakini ikifika ni kulipa wale wenye music, unasikia pesa yenye wanalipwa hata iwezi wasaidia, hata kulipa rent yenyewe, wacha saa kujimudu. Sana sana napendelea za Tanzania. Ikifika ni gospel sana sana worship napenda za Nigeria. Juu ukifika ni Kenya, music ka gospel wengi sana wameifanya biashara. But unajua sasa ikifika ni kwa maombi, wewe unaegemea penye unaona music inakupeleka, inainua roho yako.
Kuna a lot of piracy Kenya. Miziki huwa inatolewa before even that person I release officially, inakuwa ishafika market. So there is a lot of piracy again. Putting that stringent measures on patenting na hiyo copyrights. Unajua kungekuwa na strong nini ya kucontrol those areas, at least those musicians wange benefit a lot from their work.
Kama msanii kivyangu sifaidiki na mziki juu mziki hailipi. Nafanya tu mziki kujitolea na kupitisha message kwa watu. Juu mziki hailipi, lazima ufanye shows. YouTube hailipi most of the time. Ni ile tu fame unapata, we ni msanii lakini unaumia, unaona. Kuna wanamziki ambao wanatoa mziki nzuri Kenya. Hawezi sema wanatoa mziki mbaya. Pia hakuna mziki mbaya, ile tu lugha unatumia kwa kuelezea watu ni nini unasema ndio inaweza kuwa mbaya wakati mwingi.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya na kuregesha kwako studio.
Naam, asante sana Philemon Kimayo kwa kutukusanyia maoni hayo. Bila shaka mtazamaji umesikia tu kilio cha wasanii. Baadhi yao wanasema wanafanya tu mziki kwa ajili ya kujifurahisha na kujitolea, hawaoni faida yoyote ya kifedha ambayo wanapata kutokana na mziki na kazi zingine za sanaa ambazo wanazifanya. Tunajiuliza wale ambao wanapata kipaji kutokana na mziki, wanapata kipato kutokana na mziki, wanafanya nini tofauti? Sasa tutajiunga naye Nonini. Kama unanisikia mzee wa kazi, labda kwa mukhtasari sana turudi nyuma kidogo. Katika kipindi cha miaka miwili hivi iliyopita kulikuwa na beef kali sana kati ya wasanii wengi na MCSK, na ndugu Katana yuko hapa, sana sana kuhusiana ile general payment ya malipo kwa wasanii. Sasa mambo yakoje?
Ndugu yangu, yani wacha nikuambie, yani wasanii wanaumia sana hapa nje, yani sana. Yani ni vizuri umetupatia hii platform tuweza zungumza na tusijaribu kusugarcoat vitu. Wasanii wanaumia sana, na nimesikia ndugu yangu Katana akizungumza akisema palipigwa general distribution ya 20 million, wasanii wanadistributiwa 2300. Nataka kuwa kwenye industry mali ukiongea mambo ya general distribution, CMO zina collect 1 billion na tuna distribute 1 million to wasanii. Tusikuwe proud kusema tulidistribute 2300 to wasanii. Hiyo ni nini? And we have that potential. Kuna audit ilifanywa that the CMOs have a potential to collect up to 1 billion. The reason I collect up to 1 billion ni sababu ya corruption na cartels inaendelea ndani ya hizi CMOs. And KECOBO wanajua hii vizuri sana, na nashukuru sana Bwana Sigei yuko hapa. Kwanza number one, hii mwaka tukizungumza kina Katana weko MCSK hawana license. Hata sijui kwa nini wanazungumza hapa because KECOBO iliwachukulia license yao sababu hizi mambo nazungumzia.
Nonini, bila shaka unasikia Katana, labda ungependa kuzungumzia kauli hiyo ya Nonini?
Ana haki ya kusema anayosema. Alikuwa mmoja wa wakurugenzi katika CMO fulani. Kwa jumla ni hivi, hakuna asante.
Sema Performance Rights Society of Kenya.
Ndio.
Kwa jumla ni hivi, hakuna anayesema kwamba penginepo hakuna tatizo. Mimi nitazungumzia MCSK. Kumekuwa na tatizo ambayo sisi bodi mpya tunajaribu kurekebisha. Kitu cha pili ni hichi, ametaja neno potential ya kucollect 1 billion. Hakuna CMO Kenya imeshawahi kucollect 1 billion. I mean, Kiingereza ametumia neno potential. Kuna uwezekano wa CMO zote tatu kucollect bilioni 1, kukusanya bilioni 1, lakini haijafikia hapo. Namba
Nini? Ndio. Nini kinazuia labda nyinyi kufikia malengo hayo?
tukifuatia kisheria na kiserikali, serikali ndio ilikuja na hesabu hizo na Executive Director wa KECOBO yuko hapa atazungumza kwamba mwaka juzi rais aliposema kwamba kuna uwezekano wa hii industry, yani CMO zote za muziki kukusanya bilioni 1 ama zaidi, ilikuwa ni kutokana na utafiti.
Mhm.
Lakini moja, haijafikia kiwango hicho. Tukichukulia MCSK peke yake kurudi nyuma ilikuwa inakusanya karibu milioni 400 kwa mwaka.
Mhm. Mhm.
Umenisikia?
Naam.
Sasa hivi tulivyokuja pamoja tukaambiwa tufanye kazi pamoja, MCSK, KAMP na PRISK, hawafikishi wote watatu. Ingebidi wafike kama laki milioni 6, milioni 7, milioni 8. Hawafikishi hizo, hawajafikisha hata ile pesa ambayo MCSK ikiwa peke yake ilikuwa inakusanya.
Mhm.
Kwa hivyo hilo lijulikane. Pili, katika yale matatizo ambayo twayapata sasa, kwa nini mkusanyo umepungua?
Mhm.
Kuna tariffs ambazo tulikuwa tukitumia hapo nyuma, zikaja zikakarabatiwa, zikarudishwa chini, ili kwamba watu kucomply, wenye kutumia miziki waweze kucomply, lakini hazikusaidia.
Mhm.
Nitatoa mfano mahali kama hoteli fulani hapa, sitataja jina, lakini hapa mjini Nairobi, hoteli ambayo ilikuwa inalipa milioni 2, kutokana na hizi tariffs mpya, hoteli hiyo hiyo inalipa 200,000 na kama 50 kwa mwaka, ili hali hapo nyuma ilikuwa inalipa milioni 2 na kitu kwa mwaka.
Mhm. Kwa hiyo unachosema Katana ni mapungufu yako wapi? Ni sheria au ni nini haswa?
Kitu ni hichi, kuna mapungufu yaliletwa na hii tariff, kuna mapungufu yameletwa na ugonjwa wa corona. Manake wengi Nairobi peke yake PERAK walikuwa wanasema kuna uwezekano. PERAK ni chama cha wenye mabaa na mikahawa hii, wakawa wanasema kuna uwezekano Nairobi peke yake mwaka jana mikahawa karibu 3,000 ifungwe.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ni pesa ambayo inaondokea CMO zote, sio MCSK peke yake.
Mhm.
CMO manake Collective Management Organizations.
Aha. Wacha kidogo tu nije kwake ndugu Sigei.
So
Inavyoonekana tayari kuna aina fulani ya mvutano kati ya wasanii na taasisi ambayo kinashughulikia haki miliki yao haswa kwa upande wa muziki. Nyinyi kama KECOBO mnafanya nini wakati kunakuwa na disputes kama hizi, au mamlaka yenu ya usimamizi yako mpaka wapi?
Kunayo, tuko na power kama Kenya Copyright Board kwa njia mbili. Moja ni kazi yetu kubwa kwa vyama vya wasanii kama CMO ni kazi ya kupeana leseni kila mwaka.
Mhm. Mhm.
Ndio maana Nonini ametaja kwamba leseni mwisho wa mwaka jana ikiwa inakaribia mwisho, tulichukua hiyo leseni.
Kuishi.
So
Yeah, MCSK.
tuko na nguvu ya kupeana leseni na kuing'oa kwa sababu ambazo zimewekwa kwa sheria, ambazo ni kwamba haifanyi kazi vile inavyotakikana ama kuna kazi, shughuli ingine ambayo members wataumia, wataumiza members.
Mhm. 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 Kwa hivi tunavyozungumza MCSK haina leseni.
Vyama zote tatu za mziki hazina leseni.
Mhm.
Na hiyo ni jambo ambalo tunashughulikia mwisho wa mwezi huu.
Mhm.
Juu kulikuwa na dosari kadhaa ambazo bado sehemu za sheria DCI wanaangalia. Tulifanya forensic audit ambayo ilionyesha kulikuwa na shida nyingi ya usimamizi ambayo zingine ilikuwa ni ya kazi ya makosa kubwa ambayo inafaa ifuatiliwe na sheria.
Mhm.
So tunafuatilia hayo na pia tumejaribu pia kufunga zile mianya ambayo tuliona kwenye hiyo forensic audit kwa hizo vyama vitatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati Nonini anataja kwamba members wanakasirika, ni kweli, lakini pia members wa hizi societies mara nyingi hawaingii kwenye mikutano ya vyama vyao, hawapasi sauti na hawasimami kuchukua viti vya ukurugenzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wakati mambo kama haya ambayo tumefichua juzi wakati wa hiyo audit inatokea, Wasanii wananyamaza tu.
Mhm. Wakati unaposema audit imefichua kile ambacho unachokisema ni madudu ndani ya usimamizi wa taasisi hizo ambazo zinasimamia wasanii, tunazungumzia pengine ubadhirifu wa pesa?
Kulikuwa nayo kiasi kikubwa, kulikuwa nayo, kulikuwa pia kuna mali fulani ya chama ambayo ilipotea, na pia kuna utumizi mbaya ambayo kwamba kuna kazi ambayo inafanywa ambayo inafaa kuwa ya hela fulani, lakini inatumika hela zaidi ya hiyo.
Wa ofisi za na hizi hela, Bwana Sigei, ni hela ambazo zinakusanywa kutoka kwa wasanii
Si wasanii, inakusanywa kwenye biashara.
kwenye biashara.
Ndio maana Katana ametaja kwamba kuna issue ya alitaja chama kimoja ya PERAK ambayo ni Pubs Restaurants Association.
Ndio. Ndio.
Hizi wengi wao hutumia mziki kwenye biashara.
Tunaposema pesa zinakusanywa kutoka kwa wasanii, kwa maana kwamba zinakusanywa kutoka na kazi za wasanii.
Biashara, si wasanii. Kutokana na kazi ya usanii, pesa fulani inakusanywa kwa biashara ambazo zinatumia mziki, kama bar, kama matatu, kama ndege, kama sehemu zote tu, saloon.
Kazi ndio.
Ukiwa na shughuli ya kibiashara na mziki unaiona ina muhimu, unaiweka, unapeana, unachukua, unalipia.
Na unalipia. Ndio.
Hizo ndio pesa ambao hizo vyama zinachukua.
Zinatumia. Sasa Nonini, labda katika pumzi hiyo hiyo, na ningetaka pengine baada ya kauli yako Katana azungumzie, unaposikia kwamba kuna audit kama hizo ambazo zimefanywa na matokeo yake ni kwamba kumetokea usimamizi mbaya wa fedha katika fedha ambazo zinatokana na kazi zenu nyinyi kama wasanii, ni jambo ambalo linakuvunja moyo kama msanii ambaye amekuwa katika industry kwa muda mrefu?
Inanivunja moyo kama msanii, inanivunja moyo kama mmoja wa madirector niliserve kwenye hizi CMOs, sababu nilikuwa kwa Performers Rights Society of Kenya, na hii audit ikifanywa imefanywa mwaka 2017. Tusijitetee sana na COVID, watu wanaelewa mambo ya COVID, so last year tunaweza elewa labda biashara zikufanya vizuri, lakini mwaka uliopita kuanzia 2017 MCSK kwanza haikuwa na license, kazidi kucollect pesa na iko distribute kwa wasanii. Audit imefichua hizi mambo zote, pesa zimeenda. Mimi nikiwa na serve kama director niliona hizi mambo zote zikifanyika pale kwenye board, nika resign, nikajiondoa because niliona hii mambo venye inaendelea. Inavunja moyo sana ndugu yangu. Mali tumefika kama wasanii, tumeamua basi ni afadhali tuweke mziki zetu kwa platform fulani, tupatiane bure, ma DJ wacheze, ma restaurant wacheze, mabaa wacheze, tupate kuchezwa zaidi ndio tupate mashow, sababu hata tukifanya watu walipishwe pesa wanaharasiwa huku kwenye ma internet cafe, lakini mwisho hiyo pesa ifiki msanii. So manake nini? Wacha mziki yetu ichezwe bure, tupate mashow, tupate njia zingine za hela kuliko kungojea ma royalty. Imetusumbua sana.
Lakini vile vile Sigei anasema nyinyi pia hamshiriki katika majukwaa mbalimbali ya kuelezea matatizo yenu na mnawaachia tu watu wengine kusimamia, na hata hamtafuti nafasi za uongozi katika vyama hivi ambavyo vinashughulikia maslahi yenu.
Tunatafuta uongozi sana kwa hizi machama, lakini tena venye nimekwambia ndugu yangu ni makatel pale ndani. Sababu hawa wasanii unapata CMO moja iko na wasanii karibu 14,000, wengi wao ni ghost members, hata si wasanii. Kuna watu walileta mandugu zao, madada zao, ila mkienda pale kwenye election uvotie msanii aweze kuingia, hao ndio wanashinda sababu wako wengi, sababu wanajua hiyo system. Hiyo system ngumu kuipiga. Nyinyi mkiingia wasanii karibu 100 mwajulikana, na hao wengine walileta madada zao, masista zao, wanavotia ule mtu anataka. That's why board hazigeukagi. Board ziko na wale watu wao wanataka waingize watu wao. Hatuwezi geuza hiyo kitu, hatuwezi sababu ya hiyo. Hata KECOBO wanajua vizuri sana sababu ya ghost members na hiyo mambo yote.
Sasa ndugu Katana, labda katika kauli ambayo imetolewa na Nonini na vile vile hapa Sigei kuhusiana na masuala hayo ya audit, usimamizi mbaya wa taasisi ambazo zinapaswa kuwashika mkono wasanii, labda wewe kama mkurugenzi unahisi kwamba kuna aina fulani ya kufeli katika usimamizi, sio tu kwa MCSK lakini kwa taasisi zote zinazohusika kwa ajili ya kulinda haki miliki ya wasanii?
Kwanza ningependa turudi nyuma.
Naam.
Nataka tubaini kitu kimoja.
Ndio.
Unajua katika vyama vyote KAMP, PRISK na MCSK, alafu ukiongeza regulator KECOBO, MCSK ndio inajulikana kushinda vyama vyote hivi na regulator nchini. Ndio maana panapotokea kosa lolote kuhusiana na hakimiliki, hata kwenye ground, yani huko nje watu wakizungumza, umeona vile ile clip uliotoa, watu wanataja MCSK la kwanza.
La pili, nitasema hivi, imetajwa audit hapa.
Mhm. Mhm.
Ile audit iliyotajwa mwaka wa kuanzia ile audit ni 2016 mpaka 2020.
Mhm.
Imechunguzwa miaka hiyo 2016, 2017 mpaka 20.
Naam.
2017 nzima MCSK haikuwa na leseni, na siitetei kama hapo bodi yetu iliyoko sasa iliingia ofisini Disemba 2018.
Ndio.
Sasa kibaya ni kwamba tunahukumiwa kwa makosa yaliyofanywa na watu wengine.
Nonini amedai kwamba, na sijui kama madai hayo ungependa kuyazungumziaje, kwamba hata kipindi hicho ambacho hamkuwa na leseni bado taasisi ilikusanya pesa kutoka kwa kazi za wasanii.
Sitetee MCSK. Ndio nakwambia hiyo ilikuwa 2017 na pesa zilikusanywa na wale waliopewa leseni badala ya MCSK, ilikuwa inaitwa Mpake, na Nonini anajua.
Mhm. Mhm.
Pesa hizo walizipeleka wao wapi wao? Hata kwenye audit hawakufanyiwa uchunguzi wao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mpake haijafanyiwa uchunguzi mpaka leo, na ili hali MCSK haikuwa na leseni, hailikuwa hairuhusiwi kupokea pesa.
Mhm.
Wao waliopokea pesa walizipeleka wapi na hawakufanyiwa audit? Moja. Ya pili, kama nilivyosema, MCSK ndio inayojulika. Kwa hivyo kosa lolote la
La kiutendaji linakuja kwenu.
haki miliki wanatajwa MCSK.
Ehe.
Hata sasa watu wanakuja MCSK kwa shida ambazo wangepeleka KECOBO.
Aha.
KECOBO yenyewe haijulikani kama MCSK. So tunasulubiwa saa nyingine.
Aha. Aha.
Narudia, sisemi kwamba MCSK haina makosa. Ina makosa mengi yametokea huko nyuma. Hii bodi mpya imekuwa ikijaribu kurekebisha, na Bwana Sigei yuko hapa atasema kama ninayosema ni uongo.
Manake ehe.
Audit imefanywa 2016.
Na najua inavyoonekana ndugu Katana, matatizo ni mengi, lakini tutazunguka tu huku na huku tukiangalia matatizo, na tuna muda wetu umekwisha kabisa, tuna pengine dakika 2 hivi za kukamilisha. Sigei, kwa sekunde 30, unapoketi kama mkurugenzi mkuu wa KECOBO, unadhani suluhu la kubadilisha sanaa kuwa biashara, biashara ambayo ina thrive vizuri ni nini?
Kuna njia mbili. Kwanza, kila msanii lazima afikirie kama mfanyabiashara, ajue mbinu za kutafuta hela. Nonini ametaja hela, njia ya kutafuta hela iko nyingi, na royalty ni moja yao, lakini kwa kawaida inafaa kuwa kama namba 5 ya ile riziki ambayo mwanamuziki anapata. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kuangalia kwamba anaandikisha kazi zake, anaweka mikataba ya kazi zake, na mwisho ni lazima afuatilie njia za kisasa, digital, because umesikia maneno ya piracy.
Ndio.
Sasa ilitoka kule River Road, sehemu zingine za River Road, ikaingia kwenye mitandao. Lakini pia kuna opportunity kwenye mitandao. Lazima kila msanii afuatilie njia za kuuza na kazi yake.
Kutengeza pesa zaidi, zaidi ya kuuza tu kwenye majukwaa mbalimbali.
Yes, mitandaoni, kwenye e-commerce. Asante.
Asante sana. Nonini, labda kauli yako ya mwisho kwa msanii ambaye anakusikiza kwa sasa, msanii ambaye anashindwa, umesikia wengine wakisema kwamba wanaimba tu kwa ajili ya kujipa raha wenyewe, lakini hawaoni kama kuna prospects zote za kupata hela. Wewe ungemwambia nini?
Tunapenda Kenya Copyright Board sababu hapo ndio tunaweka rights zetu za mziki. Ukishatoa mziki, make sure umeregister online na Kenya Copyright Board sababu hiyo ndio serikali mahali kabisa copyright yetu inakuwa protected. La pili, ningependa kuongelea ndugu yangu Katana, mwambie hiyo period alikuwa anazungumzia mali audit ilifanywa, yeye hakuwa kwenye MCSK, which is very true. Lakini wajua yeye alikuwa wapi? Yeye alikuwa kwenye board ya KECOBO. So ulitoka kwenye board ya KECOBO ukakuja kwenye CMO. Je, wewe ni ungwana ndugu yangu, on a polite note. But sasa mimi ndaambia wasanii hivi, tupatiani mziki yetu for free. Tumeshikana kikundi ya wasanii wa Nairobi, tumetengeza platform inaitwa Ngoma Clearance. Tunataka tuweke mziki zetu pale na tupatie DJs, tupatie broadcasters, tupatie hotels, tuambie chezeni kwa bure kwa sasa kwa mwaka mmoja mpaka kila mtu atengeze nyumba yake. Sababu hatuwezi umia kama hajatengeza nyumba. Ile nyumba akimaliza kutengeza tutajua, lakini sasa tupatiane bure, wacheze, wacha mziki uchezwe kila mahali. Wache Tanzania na Nigeria sana, tusikie Kenya.
Asante.
Asante sana Nonini. Ndugu Katana, kwa dakika moja tu au pengine sekunde 30 kutufungia.
Kwanza tutofautishe, kuna wanachama wa MCSK na wasanii. Kila saa mnazungumzia wasanii, hatuhusiki na wasanii wote, wanamuziki wote wa Kenya. Tunahusika na wanachama wetu peke yake. Kwa hivyo kila msanii ajue zile jinsi, kando na royalties kama alivyosema Bwana Sigei, za kujitafutia pato. Ziko nyingi na wanamuziki wastahili kujituma, kwa sababu shida inakuja kwenye MCSK kwa sababu mtu wimbo wake ukichezwa mara moja anatarajia mamilioni, ili hali ukichezwa wimbo mara moja unapata shilingi 16 tu na senti kadhaa. Sasa muziki yako isipolia redioni, ukiwa ni mwanachama wa MCSK usitarajie kupata malipo kando ya general distribution. Hivi ni vitu lazima tuna kikao tuwaeleze watu waweze kufahamu. Asante sana.
Shukran sana ndugu John Katana, vile vile ndugu Nonini na ndugu Sigei hapa kwa kuweza kufanikisha mazungumzo yetu japo kwa mukhtasari sana. Inavyoonekana kwamba haya ni mazungumzo ambayo yanapaswa kuwa na muda wa kutosha na kuzungumzia kwa mapana na marefu. Tutajenga hilo jukwaa na kuhakikisha kwamba tunawaita wakati mwingine. Mpenzi mtazamaji, tunahitimisha NTV Sasa angaa kwa Jumanne ya leo, nampisha mwenzangu Zainab Ismail ambaye tayari yuko hapa studioni kuletea mengi katika taarifa zetu za NTV at 1. Adhuhuri njema, kwaheri.
Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku.
Piga *444# utunukiwe Credo double double.
Be wary. Not everything you come across on the internet about cancer is true. We look at the myths and misconceptions.
And how much of a cancer risk is processed meat? We hear from health experts.
Help build a strong foundation for your growing child with Nestle Nankid. Nestle Nankid 4, our best for you.
After Kenyatta's death in August 1978, Muliro would raise his sights higher and announce his interest in succeeding Moi as KANU vice president.
He was determined to fight any system which was trading on people's rights.
It was a sign of Muliro's strength in Luhyaland, and especially among his Bukusu community, that not only was he re-elected in his Kitale East constituency easily, but also managed to help his allies get elected. Muliro joined Ford Kenya when he failed to reunite the Odinga and Matiba factions.
Ni ukweli imeshuka bei. Smartphone ya nguvu 4G screen kubwa ya kuwatch game ni 3999 pekee. Ni ukweli.
Pata smartphone ya nguvu kwa bei nafuu kutoka kwa duka la Safaricom au dealer leo. Safaricom for you.
Mama Stevo, where are the kids?
I think they're upstairs doing their revision.
Oh, you guys are here. Maria and Steve, which revision papers are you doing today?
Baba, mimi nashughulikia maswali ya marudio ya somo la Kiswahili kutoka kwa gazeti la Taifa Leo.
Na wewe?
I am working on the mathematics revision paper from the Junior Sport magazine of the Daily Nation.
Wow, this is wonderful. Are the revision papers from Taifa Leo and Daily Nation working for you guys?
Yes, Dad. Wanauliza maswali yao kwa njia nzuri na nyepesi sana.
And the questions are in tandem with our syllabus.
Dear parents, invest in Taifa Leo and Junior Sport for KCPE and KCSE revision papers. Kwa maswali ya gazeti la Taifa Leo, usiukose uhondo huo kila Jumatatu hadi Jumamosi. In our Junior Sport, it's every Monday. Do not miss out.
Africanacity is not just a word, it is part of who we are.
And our commitment to working with you to find a way to get things done. We love Africanacity. We are one with you.
Hawa ni wa Jones Family last week. We, hawa ni hao this week. Kwani kuliendaje?
What?
Wa Jones Family waliget maximum entertainment for less na sahi wako closer than close. Upgrade to GoTV Max for just 890 shillings leo. GoTV, love it.
Place your order and enjoy free delivery. Reach us on 0723 999981 or 0724 114411 or the details on your screen. Boma Mabati. Mabati ya kila boma.
Mix of the Week in association with Airtel.
I don't charge my energy.
For the journey, for the journey.
Bossy, bossy.
Fast just got faster. Get fully locked on Airtel 4G. Enjoy our wider coverage. Airtel, the smartphone network.
This is NTV.
Well, a very good afternoon to you. Thank you so much. You're watching NTV at 1. My name is Zainab Ismail. It is the 9th day of March 2020, and we are having live pictures of the Uasin Gishu County Assembly members debating a